Sven Vandenbroeck ni kama ameingia kwenye matatizo mara baada ya kutoka sare na mawafande wa Ruvu Shooting katika mchezo uliochezwa wa kwanza kabisa mara baada ya kurejea kwa ama baada ya serikali kuruhusu ligi kurejea, ambako ilichezwa tarehe 14 Juni, ukiwa ni mchezo wa kwanza kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba pia ambao kwa kiasi kikubwa ni kwenye ile 10 ambayo imesalia kwenye kumaliza ligi kuu Tanzania bara, na sasa hivi imesalia michezo 9 pekee na wana alama 72 mara baada ya kucheza michezo 29, na mchezo huo walitoa sare goli 1-1, na nadhani pia sio matokeo walio yafurahia wekundu hawa wa Msimbazi Simba, na kwa kiasi kikubwa hii imesababisha kuweza kutoa tamko kwa kocha wao, namzungumzia Sven Vandenbroeck ambaye amechukua mikoba hiyo kwa kocha Aussems Patrick ambaye ndiye alikuwa mwanzoni mwa msimu huu wa 19 na 20, na alifanikiwa pia kushinda michezo kadhaa licha ya kwamba naye alipoteza michezo kadhaa pia dhidi ya Mwadui nakumbuka. Na mara baada ya hapo ni kwamba alifungashiwa virago mara baada ya kutokuelewana na uongozi. Hiyo sio jambo kubwa. Jambo kubwa ni hili la kupewa tahadhari, lakini pia kuelezwa mechi alizopewa ili kuweza kushinda. Imesalia michezo 9, anachotakiwa kufanya ni kushinda michezo yote iliyosalia ili kuhakikisha pia haingii kwenye malumbano baina yake na kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kwa kiasi kikubwa kimepata matokeo ambayo nadhani hayakutarajiwa, na mara baada ya hapo imeweka katika nafasi pia ya kwanza kufungua macho kuona upya jinsi na namna ya kupambana na michezo mbalimbali iliyosalia. Ikumbukwe wekundu hawa Msimbazi Simba wana michezo kadhaa ambayo imesalia ikiwa ni pamoja na mchezo wao dhidi ya Mwadui ambao unafuata mwezi huu tarehe 20, na mara baada ya hapo ni mchezo ambao unashuhudiwa pia kuweza kuingia kwenye ushindani mkubwa, kwani Mwadui imetoka kujeruhiwa dhidi ya Young Africans mara baada ya kufungwa mchezo mmoja na magoli 1-0, kwa ni mchezo wa tarehe 13 Juni. Baada ya hapo ikumbukwe pia Mwadui aliweza kuwakazia Simba katika uwanja wao wa nyumbani pale Kambarage Shinyanga, na hii ni sababu nyingine tena ya waingiza kwenye wakati mgumu wa kuweza kuona namna gani ya kupambana na kuhakikisha kwamba kwa kiasi kikubwa wanapata matokeo katika mchezo huo na kuweza kufanya kazi ya ziada ili kuhakikisha kwamba anayapata matokeo hayo. Hii imeingia kwenye headlines za hapa Tanzania kwenye michezo, na kwa kiasi kikubwa nadhani imeweza kutengeneza pia uwezekano mkubwa wa kocha huyo kuingia kwenye kashikashi kubwa, ikiwa ni mara baada pia ya ule wakati ambao nadhani ulikuwa mzuri zaidi kwa kuhakikisha kwamba wanatengeneza ushindani mkubwa na kutengeneza matokeo ambayo yataweza kuwapa mazingira mazuri. Licha hivyo ni kwamba anaweza kakalia kutikavu kocha Sven Vandenbroeck, kwa sababu Simba anachokihitaji ni ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, lakini pia wanataka kombe la FA ili kuweza kuhakikisha kwamba wanahakikisha mazingira mazuri, na hii walitaka kuimaliza mapema katika mchezo wao wa tano dhidi yao na wangecheza na Ndanda pale Mtwara ambako ndio mchezo wa tano na angekuwa tayari ametawazwa kwa mabingwa. Kwa hiyo anaongeza pia nafasi nyingine zaidi ya kuona kiasi gani cha kuhakikisha kwamba kuelekea kwenye michezo inayokuja wanakuwa na nafasi kiasi gani ya kuhakikisha kwamba wanapambana katika mapambano yao kuweza kuhakikisha kwamba wananyakua ubingwa ligi kuu Tanzania bara, licha ya kwamba wana mchezaji mwenye majeruhi Jonas Gerard Mkude ambaye pengo lake pia lilionekana dhahiri kwenye mchezo dhidi ya Ruvu Shooting mara baada ya Mzamiru Yassin ambaye anaonekana kurejea lakini bado hajarejea vizuri, na hii ni moja kati ya nafasi ambazo nadhani zinatengenezwa na kuweza kuona namna gani ya kuweza kuweka mazingira mazuri katika uelekeo wa ligi kuu Tanzania bara katika msimu unaokuja wa 2021. Karibu sana popote pale ulipo, hakikisha kwamba una yaandika maoni yako ama kuacha comment yako hapa. Baada ya hapo mimi nitaisoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuiandika. Lakini kubwa zaidi jingine, hakikisha kwamba unakuwa sehemu ya familia hii kubwa inayopata na kupokea taarifa hizi mbalimbali za kimichezo. Hii ni taarifa ambayo amepewa ama ni onyo ambalo amepewa mara baada pia kuingia kwenye mchezo huo wa Ruvu Shooting na kuonekana kutokupata matokeo ambayo ni rafiki, na kwa kiasi kikubwa nadhani amewadisappoint ama kuweza kugafilisha viongozi kwa sababu ya malengo yao na kile ambacho alitaraji kuweza kukifanya kunako mchezo dhidi yao na Ruvu Shooting. Maana yake wangeanza vizuri, wangekuwa na matumaini makubwa kuelekea kunako mchezo unaofuata. Mchezo unaofuata ni wa tarehe 20 siku ya Jumamosi June, yani mwezi huu. Mara baada ya hapo tutakuwa tunashuhudia kuweza kuona Kinuanumbwe hicho kikipigwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Baada ya hapo watasafiri kuelekea katika michezo mingine huko mkoani Mbeya dhidi ya Mbeya City pamoja na Tanzania Prison, na hapo ndipo ratiba nyingine itaweza kufuata na kuweza kuona namna gani baadhi ya mambo ambavyo yamekwisha kukaa. Yote kwa yote, hakikisha pia una subscribe. Baada ya hapo utapokea taarifa zote hizi mbalimbali za kimichezo zinazoendelea kuchukua nafasi Tanzania na mengine mbalimbali. Lakini kubwa zaidi tutazame kuweza kuona baadhi ya taarifa nyingine mbalimbali zitakazoweza kuchukua nafasi. Lakini ametaja pia Mbata Masingiza. Kama ulisikia taarifa kuhusiana na Morrison ambaye alikuwa anatajwa kwamba ama alizungumza mwenyewe kwamba kuna pesa ambazo alifuatwa na mtu anayejiita rais wa Simba, lakini amekanusha taarifa hiyo na kusema Simba hatuna wakala tunayefanya naye kazi kwenye masuala ya usajili, wala hatuna cheo cha rais, bali tuna mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba ambaye ni Mohamed Dewji pamoja na mtendaji mkuu wa club. Na isubiri kwa hamu kauli ama klabu ya Young Africans iende kushtaki Simba FIFA ili tufahamu ukweli ni upi. Vile vile Bernard Morrison anapaswa kuwa makini na kauli zake zinaweza kumponza CEO wa Simba Senzo Mbata Masingiza ndiye ambaye amezungumza kauli hiyo mara baada ya kauli hizo ambazo zimesambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii.
Niko poa, niko poa.
Mnyama vipi, ametulia?
Mnyama yuko vizuri, yuko bie.
Manake mna mechi ngapi nyinyi? Mna mechi karibu 5 nyinyi ili mtawaze ubingwa nyinyi.
Tano nyingi, nne, nne, nne.
Mtaweza Mtaweza nyinyi kushinda hizo au maneno tu aje?
Kwanza tumejipanga na kiukweli nikwambie hata asubuhi hii nilikuwa naongea na daktari wa timu, nazungumza na manager wetu Patrick.
Ndio.
Hali ya camp kwanza iko shwari sana kiasi cha kwamba sasa hivi unajua kuna ushindani, zimebaki mechi chache kama 10.
Ndio.
Kwa hiyo wako wachezaji ambao wangependa kuendelea kuwepo Simba, wangependa wengine kuextend mikataba yao.
Ndio.
Kwa hiyo katika kipindi hiki cha mechi 10 kutakuwa na ushindani mkubwa sana wa kugombea namba kwanza. Na manager ameniambia spirit kwenye timu iko juu sana miongoni mwa wachezaji.
Ndio.
Na cha kumshukuru Mungu ni kwamba kikosi chote kimekamilika isipokuwa Sharaf Eldin Shiboub ambaye tunafanya juhudi baina ya leo na kesho tutumie njia nyingine kuifungua kutoka Khartoum kumleta Dar es Salaam. Maana ile Khartoum inabidi ifunguke atue, atoke.
Ili huyu mtu atoke kule.
Kwa hiyo tunafanya jitihada kama ambazo tulizifanya kwa Clatous. Unajua Chama kwa mfano connection yake ya ndege ilikuwa ni hatari. Unatoka Lusaka unakwenda mpaka Addis alafu kuja, lakini aliweza kufika.
No.
Kwa hiyo tunataka kufungua hiyo ili tukamilishe ule mzigo.